بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الموالاة والمعاداة عند أهل السنة والجماعة. Leo tunataraji biidhnillahi ta'ala tumalizie msingi huu wa tano, ambapo tunazungumzia yale mambo yanayoingia chini ya almuadati fillah, kwenye kuchukia kwa ajili ya Allah. Katika majlisi ya jana tulizungumzia baadhi ya haki ambazo zinatakiwa ziwepo kwenye kupenda kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo leo tunazungumzia vile vile baadhi ya mambo ya kuchunga kwenye kuchukia kwa ajili ya Allah. Qala hafidhahu Allah: wa ahlu sunnati wal jamaa yarawna almuadata fi Allah taqtadi umuran fi hayati almuslim. Na ahlu sunna wal jamaa wanaona kwamba kuchukia kwa ajili ya Allah kunawajibisha mambo ya kuzingatiwa kwenye maisha ya Muislam. Yajibu muraatuha wal akhdhu biha, ni wajibu mambo hayo kuyachunga na kuyafanyia kazi, hata yaslama min alwuqu'i fi alkufr, ili mtu asalimike na kuingia kwenye ukafiri, au muwafaqati ahlihi, na kuwafikiana na makafiri. Unapochukia kwa ajili ya Allah kuna mambo unatakiwa uyazingatie. Madamu kuchukia huko ni msingi katika misingi ya dini, basi yafuatayo ni lazima yaambatane na huko kuchukia. Minha, miongoni mwa hayo mambo, awalan, la kwanza, bughdhu shirki wal kufri wa ahli, ni kuchukia ushirikina, kuchukia ukafiri pamoja na makafiri, pamoja na washirikina. Wa madhahibihi bianwa'iha, lakini vile vile kuchukia ukafiri kwa aina zake zote. Wa idmaru aladawati lahum, na kuwekea ama kuwekea uadui makafiri, kuto kuwapenda. Wa ilanu albaraati minhum, na kutangaza kuwa wewe uko mbali na wao. Wa min kufrihim, na uko mbali na ukafiri wao. Wa shirkihim, na ushirikina wao. Wa mu'taqadatihim, pamoja na itikadi zao. Wa qawaninihim, na kanuni zao. Wa tashri'atihim, na sheria zao. Wa min alihatihim, lakini vile vile kutangaza kuwa uko mbali na ile miungu yao wanaoiabudu. Wama ya'buduna min duni llahi ta'ala, na kila wanachokiabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adamu ridha biha jami'an, na kuto kuviridhia vyote hivyo. Kwa hiyo kwenye kuchukia kwa ajili ya Allah, jambo la kwanza ni kuchukia ukafiri, ushirikina, na kuwachukia washirikina, na kuto kupenda chochote katika mambo yao ya upotofu wanayo yafanya. Hili ni jambo la msingi. Huwezi ukawa mwanasunna ambaye una msingi huu alafu unaendelea kuwapenda na kushirikiana na washirikina kwenye baadhi ya mambo yao ya kiitikadi ambayo ni batil. Thaniyan, jambo la pili, adamu ittikhadhi al-kuffari awliyaa wa a'wanan wa ansara, kuto kuwafanya makafiri kuwa ndio vipenzi, watetezi na watu wako wa karibu. Au almaili ilayhim min almusahaba walistinadi wali'timad, au kumili kwa makafiri kwa kuwafanya kuwa ndio masahiba zako, ndio watu unaowategemea, ndio kila kitu chako. Yani kampani yako wewe makafiri, unapokuwa na mambo yako unaongozana nao ni makafiri, marafiki zako wa ndani ni makafiri. Hii haifai. Inapobidi labda kushirikiana nao kwenye baadhi ya mambo kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pasi na kuwapenda, inaishia hapo tu. Bwana Mtume alikuwa anashirikiana nao labda kwenye miamala mbalimbali kama vile ya biashara, kuuza na kununua, tumemaliza. Hii haina tabu. Lakini kuwafanya kuwa ndio watu wako wa karibu, ndio maisha yako, ndio watetezi wako, la. Wa adamu mawaddatihim, lakini vile vile kuto kuwapenda, au ta'dhimihim, au kuwatukuza, wa tawqirihim, na kuwaheshimu, wa ikramihim, na kuwakirimu. Haya yote hayatakiwi. Au albashashati watalaqati fi wujuhihim, au kuwa na bashasha pale unapokutana nao Utafikiri umekutana na Muislamu mwenzako. La. Wa mufasalatihim mufasalatan kamila, na kutengana nao kutengana kuliko kamilika. Hata walau kanu min dhawil qurba wal khawas, hata kama hao makafiri ni katika jamaa zako wa karibu, yani katika ndugu zako au watu wako wa karibu, madamu tu ni makafiri, pasiwe na ukaribu ambao utakuja kuathiri dini au kuonyesha kwamba hawa watu wanawatukuza kuliko vile inavyotakiwa. Thalithan, jambo la tatu la kuzingatia, hajru biladi al-kufri amma, kuihama miji ya makafiri, kuihama miji ya ukafiri. Na hili tulizungumzia jana kwamba ni ile miji ambayo mtu hana uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ananyimwa baadhi ya haki, ananyimwa kufanya baadhi ya mambo. Kama inawezekana kutoka mji huo kuhamia mji ambao utapata ahueni, basi unatakiwa ufanye hivyo kama inawezekana, sababu hivi sasa si sahali kusema natoka nchi fulani naenda nchi nyingine. Kila nchi ina utaratibu wake katika kupokea wageni na kuhudumia vile vile wageni. Kwa hiyo kama itawezekana kutoka kwenye mji wa ukafiri kwenda katika mji ambao utakuwa na amani kwenye kumwabudu Allah, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na hata ukibaki katika mji wa kikafiri, isiwe unabaki kwa kufurahia, kwa kupenda, unabaki kwa sababu hakuna namna. Hajru biladi al-kufri amma, kuihama miji ya ukafiri, wa adamu sukna fiha, na kuto kuishi kwenye miji hiyo, wa adamu takthiri sawadihim, na kuto kukithirisha idadi ya wakazi wa mji huo, wa adamu safari ilaiha illa lidharura, lakini vile vile haifai kusafiri kwenda miji ya makafiri isipokuwa kwa dharura, dharura ya kimatibabu mathalan na vitu mfano wa hivyo. Lakini wanasema ma'al qudrati ala idhari sha'airi din, pamoja na hivyo kwa yule aliyepewa dharura ya kwenda kwenye miji hiyo, miongoni mwa mambo anatakiwa awe nayo ni kuwa na uwezo wa kudhihirisha nembo za dini, wa da'wati ilayhi, na kuilingania dini, wal i'tizazi bihi, na kujifakhiri kwa dini yako. Kwa hiyo inafaa kwa dharura kusafiri kwenda kwenye miji ya kikafiri, kama vile kwa ajili ya kusoma baadhi ya elimu hususan za kimazingira mathalan, au kwa ajili ya matibabu au sababu nyingine za kisheria. Lakini anasema yule ambaye anakwenda kwa dharura hiyo, basi awe na ubavu wa kuidhihirisha dini yake. Lakini vile vile waliongeza sharti jingine, awe anaijua dini yake kiasi ya kwamba akipata shubha anaweza kuzitengua. Rabi'an, jambo la nne linaloingia katika msingi wa kuchukia kwa ajili ya Allah, adamu tashabbuhi bihim fima huwa min khasaisihim, kuto kujishabihisha na makafiri katika mambo yanayowahusu wao tu, dinan wa dunia, yawe ya kidini au ya kidunia. Famin at-tashabbuh fi umuri dini at-tashabbuh bihim fi sha'airi dinihim, na kwa mfano katika kujishabihisha kwenye mambo yao ya dini ni kujishabihisha kwenye nembo za dini yao, wa turuqi ibadatihim, na namna wanavyoabudu, au tarjamati kutubihim, au kuvifasiri vitabu vyao, wa taisiri hadhi litilaa, na kufanya wepesi watu kuvisoma, yani kutafsiri vitabu vyao ili visomwe na idadi kubwa ya watu. Kwa maana tafsiri inayokataliwa hapa ni ile tafsiri ya kuwafanyia watu sahali kujua mambo yao ili wawaige, lakini ikiwa nia kujua mambo yao ili wajitahadhari, hii sidhani kama itakuwa ina mashaka. Lakini ikiwa ni kutarjama tu vitabu ili watu wajue mambo ya makafiri wapate kuiga, hii haifai. Au akhdhi ulumihim birummatiha, au kuchukua elimu zao kwa ujumla wake, kwa sababu kuna mbaya kuna nzuri. Biduni tamhisin wa tanqiya, pasi na kuchuja na kusafisha. Taban kama wana elimu tunazihitajia, tunachukua elimu hizo, na zile ambazo hazihitajiki kwa mujibu wa sheria tunawaachia hizo elimu. Leo kuna watu wakiiga makafiri wanaiga mazima, anaiga mavazi, anaiga tabia, kila kitu. Huku ni kujifananisha na ni kudhoofisha msingi huu wa kuchukia kwa ajili ya Allah. Wabiduni dawabit shar'iyya, na wengine wanachukua pasi na kuzingatia vigezo vya kisheria, au listi'arati Au isti'arati qawaninihim wa manahijihim fil hukmi wat tarbiya, au kuiga kanuni zao na menendo yao kwenye kuhukumu na kwenye malezi. Leo kuna watu wanategemea falsafa za wale wasiokuwa Waislamu katika kuwalea watoto, katika kusimamia familia, ili hali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kila kitu kwenye malezi, kwenye hukumu, kwenye nini, yote haya yapo katika dini. Kwa hiyo mtu anatakiwa arudi kwenye dini, sio arudi kwa makafiri. Taban inawezekana yao yakafikiana na yale ambayo yapo katika sheria, hapo ikiafikiana la basa bidhalik, lakini kufanya rejea yako ni kwa hawa jamaa, huku ni kujifananisha nao na kuonyesha kwamba umeridhia, na ni kinyume na vile inavyotakiwa. Wa fi umuri dunya, na mathalan kujifananisha nao katika mambo ya dunia, atashabbuhu bihim fi akhlaqihim wa adabihim wa adatihim alkhassati bihim, kujishabisha nao katika tabia zao, adabu zao na ada zao zinazowahusu wao, katariqati alakli washurbi wallibas, kama vile kujifananisha nao kwenye kula, kunywa au kuvaa. Siku hizi kuna watu wakiingia hoteli lazima abakishe hata kama ana njaa, wanasema anakula kizungu. Yaani kwa lugha nyingine anakula kikafiri, eh? Alaysa kadhalik? Sisi tunatakiwa tule mpaka unalamba sahani. Itokee tu unakaribia kuvimbiwa basi unaacha. Lakini kuna mtu ndio ada yake, ili aonekane yeye mstaarabu lazima ataacha acha kidogo vipisi vya nyama, kiwaliwali pale kidogo, na inawezekana hajashiba lakini aonekane yeye ni matawi mengine. Kwa nini anajishabihisha na hawa watu ambao hawana dini? Hii haifai. Au itasami bi asmaihim, au kujiita kwa majina yao. Wamo mitaani humu mpaka watoto wa Kiislamu wana majina ya wachezaji wa mipira ambao ni makafiri. Hii pia haifai. Wanahwiha min adatihim wa taqalidihim mimma yantashiru fil muslimin, pamoja na ada zao nyingine na mambo yao mengine ambayo yameenea kwa Waislamu na Waislamu wanaiga, na haya yote hayafai. Kwa hiyo kuto kujifananisha na makafiri katika mambo yao yanayowahusu, yawe ni ya kidini au yawe ni ya kidunia, ili hali katika sheria tuna mafunzo kamili nini tunatakiwa tufanye na nani tunatakiwa tumuige, ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Khamisan, jambo la tano chini ya msingi wa kuchukia kwa ajili ya Allah, adamu munasarati al-kuffar, kuto kuwatetea makafiri, au madhihim, au kuwasifia, au thanai alaihim, au kuwasifia vile vile, au nashri fadailihim, au kueneza mazuri yao, au i'anatihim, au kuwatetea, au taamur ma'ahum dhidda almuslimin, au kusaidiana nao dhidi ya Waislamu. Wewe unakuwa upande wa makafiri kwa ajili ya kuwaharibia Waislamu, au nakli asrari almuslimina ilaihim, au kuwapelekea siri za Waislamu, au rukuni ilaihim, au kuwategemea kufanya wao ndio watetezi wako, au alisti'anati bihim, au kutaka msaada kwao. Hii pia haifai, illa inda dharura, isipokuwa panapokuwa na dharura ya kufanya hivyo. Wa ala kufarin amthalihim, tena kwa makafiri mfano wao. Usitake msaada juu ya kafiri kwa kumuumiza mtu labda awe kafiri mfano wake. Bal yajibu hajru suhbatihim wa majalisihim, bali ni wajib kuharibu urafiki baina yao na kuhama vikao vyao, wa adamu ittikhadhihim bitanatan wa hashiyatan lihifdhi asrari almuslimin, na kuto kuwafanya makafiri kuwa ni wandani wako kwa ajili ya kutunza siri za Waislamu. Unamfanya kuwa kafiri ndio khalili wako, mwandani wako, na unampa siri za Waislamu. Hii haifai. Au itaihim alfuras, au kuwapa nafasi lilqiyami bi ahami a'mali almuslimin, kwa kusimamia kazi nyeti za Waislamu. Hii pia haifai. Taban inawezekana haya yalikuwa yanazungumzwa kwa wale wenye mamlaka, kama vile viongozi wanaosimamia mambo ya Waislamu, kukuta baadhi ya mambo nyeti yanayohusiana na Waislamu wanayaweka chini ya wale ambao si Waislamu. Hii haifai. Sadisan, jambo la sita, adamu musharakati al-kuffari fi a'yadihim wa tuqusihim ad-diniyya, kuto kushirikiana na makafiri katika idi zao na tamaduni zao za kidini. Haifai kushirikiana nao. Juzi ilipita idi Fulani nafikiri bado inaendelea, na baadhi ya Waislamu waliletewa nyali, wengine wakapelekewa vyuku, watu wakapiga kuonyesha ushirikiano. Haya yote ni mambo ambayo yamekatazwa kwenye dini, kwa sababu unapoonyesha ushirikiano na hawa makafiri katika mambo kama haya ni ishara kwamba nguzo hii ya kuchukia kwa ajili ya Allah inaendelea kudhoofika kwenye moyo wako. Au tahniyatihim bihadhihi almunasabat, au kuwapa hongera kwa minasaba hii, hongera ya mwaka mpya, hongera sijui ya Krismasi, hongera ya kitu gani. Haifai kwa Muislamu kutoa hongera za sampuli hii. Hongera hizi tunapeana kwenye idi zetu za kisheria, idi njema na ibara mfano wa hizo. Lakini idi ambazo si za Kiislamu, alafu na wewe unatoa hongera, unatoa pongezi, na mara nyingine wanatuanza, unakutana naye anakwambia hongera ya mwaka mpya, unamwambiaje? Unakauka tu. Kwa hiyo haifai wewe kumsalimia ama kumpa hongera kwa minasaba ya vitu kama hivi. Wakadhalika adamu ta'dhimihim bilqawli au alfi'l, lakini vile vile haifai kuwatukuza hawa makafiri, iwe ni kwa kauli au kwa vitendo. Kamukhatabatihim bisayyidi wal maula, kama vile kumuita bwana au kumuita boss, yani kwa ukafiri wake tu. Wanahwiya, na ibara mfano wa hizi. Taban kama anaitwa bosi kwa kuwa yeye ni bosi kweli kazini mfano, na hiyo ndio ibara inayotumika hapa, si kwa ajili ya dini yake, ni kwa ajili ya cheo chake. Waqad adhallahum Allah ta'ala wa akhzahum, unawatukuza hivyo ile hali Allah amewadhalilisha na akawadunisha. Kwa hiyo kama Allah kawadhalilisha, na wewe unatakiwa uwadhalilishe. Sabian, jambo la saba, adamu tarahumi alaihim, kuto kuwaombea rahma au listighfari lahum, au kuwaombea maghfira, hususan pale wanapofariki. Si vibaya anapofariki asiyekuwa Muislamu kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, laysa fi dhalika mani, hakuna kizuizi. Lakini Mungu amsamehe, aiweke roho yake mahala pema peponi. Sasa pepo itakuwa haina maana kama wewe unatarajia uingie peponi na asiyekuwa wewe pia aingie peponi, lazima mmoja abaki nje kwa staili hii. Na kama unataka yule aingie, basi wewe unataka ubaki nje, alaysa kadhalik? Kwa hiyo hawa watu si wa kuombewa maghfira baada ya kuwa wamefariki, sio wa kuombewa rahma, hapana, la yajuzu dhalik. Ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin. Ikibidi labda umepewa nafasi hiyo na hukuwa na namna na unashindwa kutaja uhalisia, basi Mungu aiweke roho yake pale inapostahiki. Lakini kusema Mungu amrehemu, ampokee, amweke kwenye uzima wa milele, hizi si ibara ambazo zinatakiwa zitumike na Waislamu. Na mfano wa huo rest in peace, RIP. Waislamu huandikaga hizi ibara kwenye mitandao ya kijamii. Amekufa tu rafiki yake ambaye si Muislamu, kuonyesha kwamba huyu alikuwa mtu wangu, rest in peace. Peace gani hiyo? Al peace huwa aljanna, alaysa kadhalika? Peace inayokusudiwa hapa ni pepo. Hakuna peace zaidi ya pepo huko mbele ya safari. Kwa hiyo unamwombea pepo kwa vipi? Yani kwa vitu gani alivyofanya mpaka aombe pepo? Hana haki hiyo. Kwa hiyo rest in peace pia hii haituhusu. Na ukifanya hivyo kwa kumfanyia yule ambaye si Muislamu, maana yake ni kwamba tayari umevunja huu msingi adhim, adamu tarahumi alaihim au alistighfar lahum, kuto kuwaombea rahma au kuwaombea maghfira, lianna hadha alamal yatadhammanu hubbahum, kwa sababu kufanya hivyo maana yake ni kuwa unawapenda. Wa tashiha ma hum alayhi min alfasadi walbatil, na kuwa unaamini ule ufisadi waliokuwa wanaofanya na batil waliokuwa wanaifanya, unaamini kuwa ni sahihi. Ndio maana unawaombea maghfira na unawaombea rahma, wa illa al-asli hayo yote hayafai. Thaminan, jambo la nane, adamu mudahanati al-kuffari wa mujamalatihim wa mudaratihim ala hisabi din, kuto kuwafanyia mujamala makafiri, kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa kwa hisabu ya dini. Tena kwa hisabu ya dini kwa maana gani? Ile hali dini inaharibika, wewe unawahenga henga tu. Au sukut amma ala ma hum alayhi min almunkari walbatil, au kunyamazia munkari walionao na batil walionayo, ile hali dini inaendelea kuteketea na kuathirika. Hapana, sibembeleze dembeleze hivyo.
Ala hisabi din, la yajuzu dhalik. Tasi'an, jambo la tisia, adamu at-tahakumi ilaihim, kuto kurejea kwao kwa ajili ya kuhukumiwa, au ridha bihukmihim, au kuridhia hukumu zao, au bibadhi hukmihim, au hata baadhi ya hukumu zao, wa tarki ittiba'i ahwaihim, na kuacha kufuata matamanio yao. Leo kuna Waislamu kwa khiari kabisa, basi na nguvu yoyote nyuma, ana jambo lake ambalo lilikuwa linawezekana limalizike kwa Waislamu, analitoa kule analipeleka kwa wale wasiokuwa Waislamu, hata katika mambo ambayo watu hawaingiliwi. Leo ndoa zinafungwa misikitini, lakini zikiharibika zinakwenda kwenye madawati. Alaysa kadhalika? Kwa nini kwenye kufunga watu hawajaenda kwenye dawati? Lakini kufunga zinaletwa msikitini, mashekhe ndo wanasimamia. Pakitokea tu mzozo, sijui ustawi wa jamii, sijui kina nani, Allahu almusta'an. Hii ni kinyume. Na leo baadhi ya Waislamu hususan katika masala ya mirath, mtu anaona hapa nikihukumiwa kisheria nitapunjwa, kwa hiyo anaenda mahakamani ili ikapigwe nusu bin nusu. Hii yote ni kinyume. Adamu tahakum ilaihim, kutokurudi kwao kwa ajili ya kuchukua hukumu haifai. Qala wa tarki ittiba'i ahwaihim, lakini vile vile ya kuzingatia ni kuacha kufuata matamanio yao, wa mutabaatihim fi ayi amrin min umurihim, na kuacha kufuata katika jambo lolote katika mambo yao. Lianna mutabaatihim yani tarki hukmi Allahi ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kuwafuata wao maana yake ni kuacha hukumu ya Allah wa hukmu rasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kuacha hukumu ya mtume sala na salamu zimfikie. Sisi tunatakiwa turudi kwenye hukumu ya Allah na tunatakiwa turudi kwenye hukumu ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Na madamu hatujashinikizwa kwenda kinyume na hapo kwa khiari yako, kuacha hukumu ya Allah na hukumu ya mtume ni kosa kubwa. Na tena unapoamini kuwa hizo hukumu mbadala ndio zina ukamilifu kuliko hukumu ya Allah na mtume, wewe ni kafiri, wala hakuna shaka katika huo ukafiri. Ashiran, jambo la 10 katika mambo ya kuzingatia kwenye kuchukia kwa ajili ya Allah, adamu ittiba'il kuffari wal mushrikin, kuto kuwafuata makafiri na washirikina, au ta'atihim fima ya'muruna bih, au kuwatii katika yale wanayoamrisha, au yushiruna ilayhi, au kuwatii katika yale ambayo wanayaelekeza. Hii pia haifai. Taban, madamu kuwatii huko kuna kutoa kwenye mipaka ya sheria, hiyo haifai. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hadi ashar, jambo la 11 na ndilo la mwisho kwa orodha aliyoiorodhesha shekhe hapa, anasema adamu bad'ihim bitahiyati alislam, kuto kuanza kuwasalimia tena salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum. Hapana, hii salamu hapewi kafiri jamani, chonde chonde. Hii salamu ina heshima na ina hadhi. Kwa hiyo haifai kuanza kumsalimia kafiri kwa assalamu alaikum. Ikibidi ibaki tu habari za asubuhi, umeamkaje, umeshindwaje, na salamu nyingine mfano wa hizi ambazo hazina dini wala hazipingani na dini hizi, eh? Lakini assalamu alaikum unaanza kumsalimia kafiri, hapana. La tabdauhum bisalam, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, msianze kuwasalimia makafiri. Salamu inayokusudiwa ni ipi? Ni hii assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Theluthi yake au theluthi mbili au kwa ukamilifu wake haifai kuanza kuwasalimia makafiri kwa salamu hii. Haya ni mambo 11 ambayo Sheikh ameyataja, tunatakiwa tuyazingatie chini ya msingi wa kuchukia kwa ajili ya Allah. Anayeyazingatia haya na kuyafanyia kazi, inatarajiwa asli hii ama msingi huu kwake utakuwa umekamilika. Allah pekee ndiye tunayemuomba atujalie tuweze kuyasimamia yale tunayotakiwa kuyasimamia katika mambo ya dini, atuonyeshe haki tuweze kuifuata na batil tuweze kuiepuka. Hapa tunakuwa tumemaliza msingi wa tano, hivyo unaofuata ni msingi wa sita, at-tasdiqu bi karamati al-awliya, kuyaamini makarama ya mawali, Makarama ya mawali. Kuna mambo mingi yanasema kuhusiana Na makarama. Kwa hiyo shekhe kwa umuhimu wa msingi huu anayofanya kuwa ni msingi wa sita ambao tutaanza nao katika majalisi zitakazofuata. Leo baada ya kumaliza msingi wa tano, kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan upo karibu, kwenye kitabu hiki tutaishia hapa. Baada ya Ramadhan ndio tutaanza na msingi wa sita. Lakini hizi siku zilizosalia, nafikiri leo itakuwa ni mwezi 21 au 22? 21 leo. Kwa hiyo tuna takriban siku 8 9. Katika hizi siku zilizobakia, kila siku ambayo tutaamshwa salama na tutakuwepo hapa baada ya salati alfajr kuanzia kesho insha Allah taala, tutakuwa tunazungumzia angalau kwa robo saa au dakika 20 baadhi ya mambo yanayohusiana na funga. Kuanzia kesho insha Allah taala, muda mfupi tu baada alfajiri tutakuwa tunakumbushana baadhi ya mambo yanayohusiana na funga, na nafikiri tutazungumzia vitu viwili tu kwa huo muda. Kwa maana cha kwanza itakuwa ni baadhi ya ahkamu siyam, baadhi ya hukumu za funga na wafungaji pia. Wafungaji tuko hali tofauti tofauti, kuna wale wenye dharura, kuna mwingine ana hiki, mwingine ana hiki. Hukumu zao zikoje hawa watu? Wako takriban aina 10 katika kufunga, wale wanaolazimishwa wafunge na wale wenye dharura, takriban aina 10. Nafikiri tutazieleza hizi aina 10, lakini baada ya hapo tutakwenda upande wa pili kama muda utaruhusu, ni almufattiratu almuasira. Kuna vitu vinaitwa almufattiratu almuasira, yani vitu vya kisasa vyenye kufunguza ambavyo wanachuoni wamevizungumzia. Je, vinafunguza au havifunguzi? Ikiwemo dawa ya meno hii tunatumia kina Colgate, sijui kina wanaitwaje White Dent na wengine. Je, ile inafaa kutumia ukiwa tayari uko ndani ya muda wa kufunga? Na kuna ile bakhahu rabwi, ile dawa ya asma ya kupulizia ile kwa ndani. Je, ile nayo ukitumia inakata saumu? Na hivi vingine vidawa vya kutumbukiza kwenye masikio, nyingine kwenye pua, sijui nyingine wapi. Hivi vyote ni vitu ambavyo labda huko mwanzo havikuwepo, lakini hivi sasa vipo na wanachuoni wanavizungumza. Kwa hiyo tukipata wasaa baada ya kumaliza hii nukta ya kwanza, tutaingia kwenye nukta ya pili insha Allah taala, na muda ni huu huu baada salati alfajri, kwa kuibaiba kidogo angalau robo saa au dakika 20. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.